Serikali kupitia Wizara ya Afya inafanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha usalama wa afya za Watanzania na wote waishio ndani ya mipaka Tanzania unalindwa. Wizara inatekeleza viwango vya kitaifa na kimataifa katika kuhakikisha vimelea hatarishi vinavyotokana na hatua za upimaji na tafiti ndani ya maabara havisambai katika jamii na kuleta madhara kama vile milipuko ya magonjwa. Ulindaji wa vimelea hivi ni muhimu sana kwa kuwa endapo vikizagaa kwa bahati mbaya au kwa makusudi vinaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo kutumika vibaya kama silaha ya kibiolojia, biological weapons. Wizara inatekeleza mpango mkakati wa ulinzi na usalama wa vimelea ulioandaliwa na Africa CDC ambaye ni mdau mkuu anayesimamia kinga na kuboresha huduma za afya kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Kwa kuwa vimelea hatarishi vinaweza kutoka kwa wanyama kwenda kwa mazingira na baadaye kuathiri afya ya binadamu, utekelezaji wa afua ya biosafety, biosecurity ni suala mtambuka baina ya wizara mbalimbali nchini. Kama mnavyofahamu pia hata hichi virus huyu wa Marburg anatoka pia, asili yake anatoka kwa wanyama, lakini kwa hiyo baada ya kuwa kwa wanyama anaweza kaenda kwa binadamu, alafu kwa binadamu ukipata maambukizi ndio anaweza kwa binadamu mwingine, au binadamu anaweza akayapata moja kwa moja kutoka kwa binadamu mwenzie. Kwa sisi kama serikali tunaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Nashukuru mko hapa watu wa Waziri Mkuu, mko. Tunashukuru. Nimeongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu also jinsi kuhusu, nadhani tumeona hii Marburg outbreak, so we need also to strengthen the One Health desk in the Prime Minister's office in order also to respond to disease outbreak timely. Na kama nilivyosema, CDC walitoa CDC, you know now there is Africa CDC and CDC US. Africa CDC ilitoa tangazo kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika kupeleka maombi ya kuteua taasisi itakayokuwa ni kituo cha mafunzo ya kikanda kwa masuala ya ulinzi na usalama wa vimelea hatarishi. Na sisi Tanzania tulipeleka maombi Septemba 2022, na kama alivyosema Dr. Maruta kwamba Tanzania tumeweza kupata kushinda na ilipata alama ya 100 kwa 100. Na leo tumefanya kituo chetu sasa kimeteuliwa kuwa kituo cha kikanda kwa ajili ya mafunzo ya ulinzi na usalama wa vimelea kwa kanda Afrika Mashariki. Kwa hiyo Tanzania itaungana na nchi ya Afrika Kusini ambayo imeshateuliwa kuwa kituo cha mafunzo kwa nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kama alivyosema Dr. Maruta, kwa hiyo kwa East Africa we have Tanzania na Southern Africa tunayo South Africa. Kuteuliwa kwa kituo hiki chetu kunadhihirisha kwamba jinsi maabara yetu ya jamii inavyoendelea kuaminika zaidi duniani. Na ndio maana hata tuliposema tumepata hii ni Marburg, hakuna mtu alituambia tuleteni sampuli, kwa sababu tunaaminika na tuna uwezo wa kupima, na tunaamini kabisa pia maabara yetu itaweza kupima vimelea vyote hatarishi kwa usalama zaidi.
Honorable Minister, let me take this opportunity through you to acknowledge the government of the Republic of Tanzania for its demonstrated and tangible leadership by the President of the Republic of Tanzania, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, shown within and across your own borders in strengthening of our health systems. On the 16th of March 2023, your minister announced that there were 7 cases and 5 deaths from an unknown disease that had been reported in 2 villages in Bukoba district, Kagera region, northern Tanzania. The cases were later confirmed as Marburg virus infection locally by the National Public Health Laboratory. I don't hear you clapping, so I'll repeat. This was confirmed locally by the National Public Health Laboratory in Tanzania, leading to the official declaration of the outbreak on the 21st of March, 2023. Honorable Minister, this transparency in sharing information in real time is a clear indication of your commitment to ensure our communities are safe and the health security of Africa at large and as a region is secured. No one is safe until everyone is safe.